Ikhwatal iman, hivi tunatambua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa na baadhi ya vitu ndani ya Qur'ani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala haapi isipokuwa na kitu ambacho kina thamani, kina uzito. Katika vitu ambavyo ameviapia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ni wakati. Wakati ni kitu cha thamani kwa mwanadamu, lakini ni wangapi leo wakati wetu tunaupoteza katika mambo ambayo hayatuletei manufaa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wal asri innal insana lafi khusr, kisha akasema wal fajri, kisha akasema wal laili, kisha akasema wadhuha. Zote hizi ni nyakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa nazo. Hivyo ikhwatal iman, tutambueni kuwa wakati unapokwenda haurudi nyuma, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili. Katika neema hizo mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwa watu wengi sana wameghafilika nazo. Mtume akasema as-sihhatu wal faragha. Kwanza afya, wengi tunadanganyika na afya. Al-faragha, wakati ni katika kitu ambacho tumeghafilika nacho. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuujaza wakati wetu katika mambo ambayo yatatuletea sisi manufaa fi dunya wal akhirah. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama salama ya Rabbi salama.